Lakini katika mambo mabaya vile vile kwa haraka haraka, katika munkarati kwenye harusi za Kiislamu ni ihdharu almughannin walmughanniyat walashrita allati fiha alghina walmusiqi, yako hayo, wastikhdamu almukabbirat. Kuna mambo ya kuwaleta waimba mziki. Sasa watu wakaandaa vikundi vya mziki kama vya taarabu, wakaletwa hasa waimbaji taarabu mashuhuri kabisa, pengine wakawatoa mbali Tanzania huko au sehemu nyingine, wengine wawatoa Arabuni hasa, wakaletwa waimbaji miziki hapo wa kiume na wa kike, au zikatafutwa kaseti za miziki wakaletwa madijei hapo na maspika yao na mangoma, watu wakakesha wakitifuka kucheza, ikawekwa miziki yenye maazif, mambo ya haram. Si kwamba ni wanawake wenyewe wapiga dufu lao wakaimba, la, ni miziki, tena miziki ya batil, hii miziki ya kizazi kipya ikawekwa. Bali ikawa wanawake wanatumia vipaza sauti siku hizi kwenye maharusi ya Waislamu, huko kwenye maholi au majumbani pana madijei pia wanawake. Kuna mwanamke mmoja tharthara anaalikwa hapo, mwanamke mwenye kujua kupiga mdomo huyo, kazi yake ni kusema tu, tena hana haya, hata mambo ya aibu atasema. Analetwa huyo kwa ajili ya kutambulisha wageni, kuzungumza hichi, kumkaribisha huyu, akatia vibwagizo hapo, akazungumza maneno yasiyofaa, wakati mwingine wengine wakatukana na vigelegele vikapigwa. Haya yanafanyika. Hizi sio harusi za Kiislamu, huu sio utaratibu wetu. Wa maal asaf, mambo haya yanafanyika, ni mambo yasiyofaa, mambo ya miziki, uharamu wake unafahamika. Wanawachuoni wameeleza, mashekhe wamesema, vitabu vimeandikwa, makala mbalimbali, lakini watu hawakomi na miziki hii. Kwa hivyo dada zangu katika imani, hebu mtosheke na mafundisho ya Kiislamu. Haina maana ya kwamba harusi ya Waislamu ni msiba, hapana. Ni vile mnavyoipeleka. Mmeruhusiwa nyinyi wanawake kumwimbia bibi harusi nyimbo nzuri zenye maadili ambazo hazina matusi wala utovu wa adabu, mkapiga na dufu mkalipiga, mkacheza uchezaji ambao hauvunji heshima, mkiwa peke yenu na bi harusi wenu mmejistiri mahala, sauti zenu hazisikiki na watu wengine minarijali. Mbona zafanyika harusi za Kiislamu nzuri tu na watu wakafurahi bila ya kupata madhambi? Kwani lazima mlazimishe kufanya mambo ya haramu? Baada ya harusi mmechuma mizigo ya dhambi. Yaani pana watu baada ya harusi zao wameingia gharama, wana madeni, macho yamewatoka, lakini pia wana madhambi. Haya, balaa lote la nini hilo? Na Uislamu huu ni mwepesi, na harusi ni ibada, zina utaratibu wake. Mambo haya tunawanasihi wanawake wa Kiislamu wakome. Hebu pelekeni harusi zetu za Kiislamu kwa utaratibu wake, tutabarikiwa sisi. Mara nyingine haya mambo tunayoyafanya katika maharusi yetu, ndiyo maana ndoa katika miaka hii kwenye vizazi hivi vya sasa wala hazidumu kamwe. Watu ni kuoana na kuachana. Ajibu wallah, mambo ya talaka yamekithiri sasa, na wanawake kujivua katika ndoa. Hatuna tena ule utaratibu wa kuishi tukazeeka tukawaona wajukuu zetu kama walivyokuwa wazazi wetu. Mashaallah, wazazi wetu wamuona mama yako mtu mzima kabisa, mzee ana mvi, na baba yako ana mvi yule pale, wanalea wajukuu, wamebarikiwa katika ndoa zao. Ndoa zilikuwa zinakwenda kiungwana. Hizi ndoa za mangoma hizi na miziki ya kihuni wala hazidumu kamwe. Wiki tu tayari washanuniana huko, waambiwa kimewaka huko. Ah, vipi? Ah, tayari washateta hao. Namuona bibi karudi hapo, mdomo kauvuta. Haya nini? Hawa wamegombana huko. Jamani, bado bi harusi mbichi wala piku hazijafutika. Washagombana huko, karudi kwao.
Au mwingine siku ya tatu tu hajamaliza saba, shati wa ngumi tayari washapigana, mweletewa kesi. Jamani, saba pia haijaisha, bado mpo hanimuni tayari, wala hotelini hamjatoka, mshapigana. Ni nuksi mmewatia kwa yale mambo ya haramu, yale mambo ya haramu mliyoyafanya kwenye harusi, mmewatia nuksi watoto wenu. Sasa hebu tuyaache mambo haya.